Joshua Makondeko, bonge la baba.
Hii ni faida kuwa na watoto mpaka wanaoana mikononi mwako, mpaka Mungu anawatendea miujiza kwa mkono wangu, na mpaka leo wamekuja kusimama kushuhudia. Hawa ni wanangu waimbaji wa nyimbo za Injili na mmiliki wa kampuni ya video na makorokoro yote, yani yote yanahusiana na media, na hakuwa navyo, amevipata kupitia mkono wangu. Sema amina.
Amen.
Leo yuko na mke wake MC Ray, na baada ya kuoana wamepitia majaribu ya hapa na pale. Kama unavyojua kwenye ndoa mtu kumkosa mtoto ni hali ngumu sana, hasa inapotokea miscarriage. Sema amina. Ya kwamba una uwezo wa kubeba ujauzito, lakini ujauzito mtoto akafa, ujauzito ukatoka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, inaumiza, sio?
Oh, yes.
Piga kelele, sema nabii wangu ndio faida yangu.
Nabii wangu ndiye faida yangu.
Hebu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea Ray?
Mungu amenitendea makubwa sana. Tulikuwa tukitafuta mtoto ndani ya miaka 3.
Ndani ya miaka 3 tokea kuoana kwenu.
Yes. Ndio baba.
Ukisema mlikuwa mnatafuta unamaanisha nini?
Tulikuwa tuna uhitaji wa mtoto. Yes. Kwa hiyo kila nikipata ujauzito ulikuwa unatoka.
Umepata ujauzito mara ngapi?
Mara 3, huyu mtoto ni wa 4 sasa.
Na ilikuwa inatoka kwa mazingira gani?
Nilikuwa nikipata ujauzito na kaa ya kwanza ilifika miezi 6 ikatoka.
Ikatoka.
Nadhani walikuwa wakiniona hapa nilikuwa sieleweki eleweki, lakini nilikuwa nikipitia jaribu hilo.
Miezi 6.
Miezi 6 ikatoka. Nyingine nikapata ikaharibika ikiwa ndani ya miezi 3.
Miezi 3.
Yes. Kuna nyingine nikapata ndani ya miezi 2 kasoro ikaharibika.
Nayo ikaharibika.
Ikafika hatua nikamwambia mume wangu, hebu safari hii kwanza nikaa nimeshachoka, yani nimefika mwisho, akili imefika mwisho. Nikasema siwezi kwenda hospitali kwenda kupima ujauzito bila kwenda kwa baba, na akaniambia, akanitamkia neno. Siwezi nikafanya, yani roho ilikataa kabisa. Nikasema lazima niende kwa baba, atakaponitamkia lile neno ndio nitakalotembea nalo hilo hilo. Hilo hilo.
Aliyeshangilia na apokee hicho katika jina la Yesu.
Napokea.
Sasa ulipokuja kwa baba nini kilitokea?
Nilipokuja kwa baba siku hiyo ilikuwa hapa asubuhi, nikakaa hapa kwenye foleni, nikaingia ndani, baba ukaniambia nenda kapime sasa hivi.
Nikakwambia naona uko ni mjamzito. Na nenda ukapime sasa hivi.
Yes, naona ni mjamzito. Sasa hivi. Yani sasa hivi ninavyoongea nenda kapime sasa hivi. Nikatoka hapa kweli nikaenda kapima hapo makuburi hapo.
Na wakati huo mume wako alikuwa Mwanza, sio? Si ndio kipindi kile ulikuwa Mwanza unashoot?
Yes, baba. Yes, baba. Alikuwa Mwanza. Baba ukaniambia nenda kapime sasa hivi. Nilipoenda kupima, yani sikuamini kabisa kilichotokea. Nikaambiwa kwamba majibu yako ni mazuri. Naona una ujauzito. Yani niliruka pale hospitalini makuburi, nilikuwa kama vile ni chizi. Yani watu walikuwa wakiniangalia, mbele niacheni tu. Huyu ni Mungu wa baba yangu ndo amenitokea. Nikakupigia baba siku hiyo, nikamwambia, yani nilikuwa nikiongea kwenye voice. Nikasema baba, yani nina furaha kubwa sana sana sana. Yani nikasema acha wengine wanione chizi. Lakini uchizi wangu huu watauelewa baada ya miezi 9 kuisha.
Watakuelewa wakati Samueli ameingia mkononi mwako.
Amen.
Nadhani jirani yako ameanza kumzuia Samueli wako.
Amen.
Nini kikatokea?
Yani safari ilikuwa ni ndefu, ina mapigo mengi sana.
Baada ya hapo nikakwambia unaenda kumzaa mtoto aina gani na utazaa kwa staili gani?
Okay baba. Niliporudi hapa ukaniambia kwamba ninamuona mtoto wa kiume, utakwenda kujifungua mtoto wa kiume, ndio nimemuona umembeba.
Wa kiume.
Nikasema amina baba, na utakwenda kujifungua kawaida kabisa, wala si kwa operation. Na kama baba alivyonitamkia ndivyo vile vile nilivyojifungua.
Umejifungua mtoto gani?
Nimejifungua mtoto wa kiume huyu hapa handsome boy kama baba.
Nikamtabiria na akaanza kulia. Akaniambia, baba, unakumbuka huyu ni mtoto wa 4? Nikamwambia hata sitaki kukumbuka, hata wangekuwa wa 12. Lakini huyu wa safari hii lazima unamfyatua mwanaume. Sema amina.
Amen.
I don't care wameharibu nyota yako mara ngapi.
Yes, sir.
Safari hii leo hii hautakosa target ya baraka zako.
Amen.
Ungepiga kelele kwa sauti, baraka zije kwako.
Amen.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody? Kwa mkono wa nabii watoto wote watatu, miezi 6, miezi 3 na miezi 2 na nusu, wote wameliwa. Lakini aliyekuja kwa mkono wa nabii hakuna mwenye uwezo wa kula. Wale wananiroga hakuna mwenye uwezo wa kula.
Natangaza kuanzia leo hakuna atakayekula hatima yako katika jina la Yesu.
Yes sir.
Nasema hakuna atakayekula hatima yako.
Hey.
Kwa hiyo nabii akakwambia utajifungua mtoto wa kiume.
Ndio baba.
Na huyu uliyembeba ni mtoto wa kiume.
Wa kiume baba.
Na nabii akakwambia utajifungua salama bila operation.
Ndio baba.
Na ukaingia leba ukajifungua salama bila operation.
Ndio baba, na niliambiwa kwamba pale Amana niende tarehe 4. Nikifika kule utaniwekea maji ya uchungu. Mimi nikakamata neno lako lile, kuna siku nilikutumia message kwenye WhatsApp. Nikamwambia baba, mume wangu nadhani alikwambia nilikuwa kidogo siko vizuri. Wamemwambia kwamba mke wangu tarehe 4 niende, kwamba wanipasue kwa kisu. Nikasema sitaenda tarehe 4. Ukamwambia mume wangu ya kwamba asiende, asubiri mpaka uchungu. Ilipofika tarehe 19 mambo yakajibu, nikaleta dume.
Hey!
Hey!
Mume wake akanipigia simu na yeye akanitumia message kwamba madaktari wamesema aende akapasuliwe tarehe 4.
Yes.
Na kwa sababu anamsikiliza baba, anajua mtoto amekuja kupitia mkono wa baba.
Yes sir.
Na mbona unalia?
Na furaha sana baba.
Una furaha sana.
Ndio.
Una furaha mtoto anaitwa nani?
Yani Elvis.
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 Mama Elvis.
Yes.
El Shaddai, unajisikiaje baada ya safari ndefu kuja kumpata mtoto?
Kiukweli na furaha sana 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 iliyopitiliza.
Unamzungumzaje babako?
Niseme kwamba prophet au babangu Joshua Mwakondeko, yani ni baba, ni baba. Yani yuko tofauti na watumishi wengine kwa sababu tangu nimeanza kabla hatujafahamiana nimepita watumishi wengi wengi nikiwa na shida mbalimbali, lakini mimi yani ushuhuda wangu, yani maisha yangu yote ni kupitia wewe. Tangu naanza naamini nilikutana na wewe kupitia pia unabii. Na kila kitu ambacho nakuwa nakifanya na kushirikisha unanitia moyo. Kuna vingine wakati mwingine naweza nikafanya nikawaza nikimwambia baba ataniambiaje, lakini mzee ananitia moyo hata kama kitu sio hakiko sawa, ananitia moyo. Lakini kupitia kile kitu naona kuna mafanikio. Niseme kwamba baba, wewe ni mtu wa tofauti sana na yani sijui hata nizungumzeje baba.
Utofauti wangu ni nini?
Yani utofauti wako kwanza ni upendo. Unajali watu. Aliyekuwa nacho na asiyekuwa nacho, awe ni mdogo, mkubwa, superstar, sio superstar, unajali wote. Ndio maana wakati mwingine mke wangu alivyoniambia anaenda kwa baba, nikasema sawa, kipindi hicho niko Mwanza. Lakini ndio maana mimi vitu vingine nilikuwa sisemi na kwa kuwa ameenda na baba yupo, kwa sababu namwamini, sina shida, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo Mungu ametenda kupitia mkono wako.
Kwa hiyo wewe unaitwa baba nani?
LV.
Wow, baba mtoto bwana. Baba mtoto, baba Elvi. Ha? Baba Elvi, unamiliki kampuni ya nini?
Namiliki kampuni ya video ambayo inajulikana kama Elishadai One Media. Na tayari nadhani nilienda nilifuatia masuala ya usajili huko serikalini, wakawa wanasumbua sumbua, nadhani nilikupigia Ukatoa tamko mara ya kwanza, nikakupigia nikamwambia bwana, baba hili jina limeshindikana, ngoja tu nisajili jina lingine.
Nikatoa tamko.
Nikawa nimesajili kampuni nyingine, lakini ile kampuni nilivyoisajili
ikagoma kuingia sokoni.
Ikagoma kuingia sokoni. Kila ninalofanya yani haliendi. Nilikuwa nikienda labda nina wedding, niko na shoot, unapiga mabango, vipeperushi kila sehemu kuna bango ya kampuni mpya, lakini mtu akija anaweza Elishadai One Media, Elishadai One Media. Nikakupigia baba, ukatamka, nikasema ngoja nirudie tena kwa sababu baba ametamka, ngoja nirudie tena. Nikarudia kwenda kufuatilia usajili, likawa limefanikiwa.
Kwa hiyo lile jina la El Shaddai la kwanza walilolikataa Baada ya kutamka mara ya pili ikakubalika.
tayari limefanikiwa. Likakubalika.
Mara ya kwanza walisema hilo jina limeshatumika. Ni Rita au ni wapi pale?
Limekuwa common hapa Pale maeneo ya Rita.
Ni wapi? Wanasajili nini? Hao wanaosajili makampuni. Sema amina. Wakaigomea, tukasajili kampuni nyingine. Hii ikagoma, yani haileti sense. Sema amina. Watu wakija wameng'ang'ana na El Shaddai, akanipigia simu nikamwambia natoa tamko, nenda tena. Ile pale walikosea. Na wakati namtuma huyu, wale wa kwanza nilishawaondoa. Sema amina.
Amen.
Haleluya. Yaani ndio mchezo unacheza sensitive sana. Wale wa kwanza waliokataa wakati wa Magufuli. Magufuli alipokufa tuna wao nikaondoa ili tuweze kusajili. Sema amina. Leo kuna mtu namuondoa kwenye nafasi aliyekuzibia chance.
Amen.
Haleluya watoto wa baba. Hata wameona mkononi mwangu. Na siku ya muujiza wenu, yule mama alipokea muujiza wa nini? Siku ya harusi yenu.
Alikuwa hawezi hata kutembea, alikuwa hawezi, alikuwa yani ni mtu wa kukaa, hawezi hata kutembea.
Amegeuka kuwa kilema ghafla.
Ghafla.
Kwa muda wa miaka 3. Nini kilitokea?
Baada kuna ilitokea ulisimama pale kwa sababu mimi kwenye harusi yangu nilikuwa sina kitu kabisa. Nikamwambia bwana mzee, mimi harusi sina hata hela honeymoon mzee. Ulipokuja pale kwanza ukanishikisha na ilikuwa ni 100,000.
Baadaye tena ukasema, baadaye tena baadaye ukaanza kuambia watu inukeni mwende mkamsupport mkatoe sadaka. Watu wakawa wanainuka, watu wakawa wanainuka, yule mama ndo akawa anashindwa kuinuka.
Kuinuka.
Ukamwambia inuka, Mungu amekuponya. Alivyokuja kutoa akashangaa ameinuka, mambo yote yakawa yameenda sawa.
Kwa miaka 3 nikamponya mtu kwenye harusi yake.
Amen.
Ungesema amina na wewe leo unatoka na muujiza wako.
Amen.
Aliyebebwa amekuja harusi kwa miaka 3 hawezi kutembea. Aliondoka wakati watu wanatoa sadaka, anainuka anashindwa. Nikamwambia kwa nini? Akasema mwanangu siwezi nikatembea. Nikamgusa nikamwambia inuka sasa, umekuwa mzima mpaka kesho. Sema amina.
Amen.
Na nataka kabla ya mke wake kutuimbia wimbo na yeye ataimba baadaye, nataka tuweze kumbariki huyu mtoto. Sema amina. Nataka unapotoa sadaka kwa hao watoto, hebu toa sadaka nzuri inayoongea. Hii sadaka sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya dadako aliyekaa bila kukuzaa, ni kwa ajili ya dadako aliyekaa bila kuolewa, ni kwa ajili ya uchumi wako uliogoma. Unapowagusa watoto wa kinabii, baraka za kinabii zinashuka juu yako. Uko tayari? Simama juu, njoo tuweze kumbariki Elvis. Njoo, njoo tuweze kumbariki Elvis.
Alinipa talanta, akanipa kibali, alinipa watoto, akabariki elimu, alinipa mashamba, hakuninyima mazao, alinipa heshima, akanipa na nguvu. Bila yeye nisingekuwa nilivyo, bila Yesu nisingekuwa nilipo, bila yeye.
Tunatamka baraka na hatima njema kwa Elvi, na huyu mtoto atakuwa katika kimo akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Na madhabahu za mateso za upande wa baba na upande wa mama hazitamteza Elvi. Elvi atachomoka kama mshale wa Jehu, na yeye ndiye mtoto aliyebeba nyota na baraka za wazazi wake. Atasimama kutetea madhabahu ya Mungu kwa dhabihu zake ambazo hizo zitavunja madhabahu ya shetani katika familia hii. Elvi atasoma, atafikia hatima njema. Nakataa magonjwa ya usiku na mchana juu yake, naondoa laana na mateso juu yake. Kuanzia leo Elvi amebarikiwa na nyota 12 za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziko juu yake. Wacha baraka na neema zikatiririka. Wakati mtoto anapozaliwa anakuja kwa baraka. Malango 12 yamefunguliwa kwa ajili yenu. Msistruggle tena kwenye uchumi. Maadam Elvi amekuja, eneo la uchumi liwe wazi, eneo la afya liwe wazi, eneo la hatima iwe wazi. Kila mnalofanya likafanikiwe mara 100 katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amina, upokee baraka kwa ajili ya watoto wako. Mtu akikuuliza Nabii Sniper ni nani, utamwambia nini?
Ni baba ambaye ni handsome sana. Haleluya. Alafu ana upendo kutoka moyoni. Unajua kuna watu wana upendo wa kinafiki, baba ana upendo kutoka moyoni. Na ni baba ambaye, yani nafasi nilikuwa nikingoja kwa muda mrefu sana nizungumzie baba. Haleluya. Na ni baba ambaye, yani baba ameamua kujitoa. Unajua kazi ya Mungu kujitoa. Yani si wengi ambao wanafanikiwa katika eneo hili. Ninapomtazama baba kutokea asubuhi mpaka usiku, amesimama kwa ajili ya maisha yetu. Hebu tumtukuze Mungu kwa ajili ya huyu baba. Haleluya. Huwa namwangaliaga katika viwango vya juu sana. Ninawaambia hata waimbaji wenzangu, ukitaka upokee usimwangalie huyu baba katika hali ya kawaida. Muangalie katika namna ya tofauti, utapokea tu. Haleluya. Kupitia huyu baba, yani kwa sababu ya baba ndipo nimempata huyu mwanaume.
Hey.
Haleluya.
Leo nakupa mume wako.
Haleluya. Ni miaka mingi sana, yani ni surprise nyingi sana. Haleluya. Lakini baba alikuwa akiona katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Akasema mwanangu, nakupa mume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba ambaye yani yuko vizuri. Yani yuko vizuri. Au ukisikia mtu anaongea vibaya, huyo ni agent. Haleluya. Nilishakutana na watu kama hao, nikasema wewe acha zako wewe. Haleluya. Wewe hujamjua baba yetu. Tokea nimemjua baba, nimemfahamu baba, ni mambo mengi sana tumefanikiwa na mume wangu. Haleluya. Yaani kuna watu wanatuona hii wakifika nyumbani kwetu hawaamini wakimwangalia baba mwenye nyumba. Wakati ni vijana wadogo, lakini kuna mahali Mungu ametutoa kwa sababu ya mafuta ya baba.
My father, my father.
Na namwambiaga mume wangu, namwambia kadi unavyoendelea kuwa chuo, namshauri namwambia shuka. Kadi unavyoendelea kuwa chuo, Shuka, nyenyekea, usimuache baba yetu. Haleluya. Huyu baba ndio amemlea. Haleluya. Baba ndiye amemlea mume wangu. Haleluya. Anamchua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamheshimu sana baba. Yaani baba ninakuheshimu sana.
Nakupenda.
Kuna mahali baba umetutoa. Kuna mahali umetutoa. Naheshimu mafuta yako baba. Tunaheshimu mafuta yako baba. Bila wewe baba, hakika tusingefika hapa. Hakika watu wa Mungu, msimuone baba ni watu wa kawaida. Huyu baba ni baba ambaye ni wa tofauti. Amebeba hatima zetu. Tumshikilie. Tumshikilie. Hakika ni baba mwenye neema kubwa. Hakuna nabii mzuri kama Nabii Sniper. Hakuna baba mwenye upendo kama Nabii Sniper. Ukimwona mtu anasema vibaya, achana naye, wewe sikiliza sauti yake. Sikiliza maagizo yake. Oh baba, ninakupenda baba.
Nakupenda. I speak peace of mind and more open doors and blessings upon your lives.
Asante baba.
Natangaza milango ikifunguka katika yako.
My Heavenly Father, thank you for my daughter and my son.
Asante kwa ajili ya binti yangu wa kike na kiume.
I thank you, Lord, for my grandson, Kev.
Kwa ajili ya
I thank you, Lord, because through my mouth and through your anointing upon my life, that today they are testifying your goodness upon their lives.
kupitia upako juu ya maisha yangu, kuanzia leo umeonyesha ushuhuda wako na maisha yao.
You have released mercy upon their lives.
Umeachilia rehema kwao.
This is their Samuel.
Huu ni Samueli wao.
And Samuel only came through Eli's mouth.
Na Samuel alikuja kupitia kinywa cha Eli.
And I'm their Eli in their lives.
Na mimi ndio Eli wa maisha yao.
I appreciate for this seed. I appreciate for the seed
Na ninashukuru kwa ajili ya mbegu
which is going to grow and is going to be a pillar in the kingdom.
ambayo itaenda kukua na itaenda kuwa nguzo kwenye ufalme.
This family are blessed.
Hii familia imebarikiwa
And I'm really proud of them in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
I celebrate you, Jesus.
Na kushangilia.
Si waliloga wameka na si tumeka,